Haya, mtazamaji wa Showtime Updates, karibu tena kwenye YouTube channel yetu ya Showtime Updates, na leo ni siku nyingine tunakutana tena hapa. Big up sana kwako of course kwa kutufuatilia, big up sana kwako kwa kuview, kwa kucheki video zetu zote ambazo tunaziweka hapa na story zote ambazo tunaziweka hapa. Big up sana pia kwako kama una comment hapo chini, kama una like, lakini pia kama una share na ndugu jamaa na marafiki. Kama wewe ni mtazamaji mpya na of course ndo unajiunga nasi leo, big up sana kwako, karibu sana na hujakosea kufanya maamuzi ya kujiunga nasi hii leo, na hakikisha tu kwamba una subscribe YouTube channel hii, lakini pia unabonyeza alama ya kengele, kwa sababu hiyo ni bell notification kwa ajili ya kupata notification zote ambazo tunakuwa stories zote ambazo tunaziweka hapa, unapata notification katika simu yako ama katika laptop yako. Big up sana kwako, usisahau kucomment hapo kwa down kama pengine una mawazo ama una maoni yoyote ama una mtazamo wowote kuhusiana na hicho ambacho unakisikia hapa kwenye Showtime Updates. Like pia pamoja na kushare. Karibu sana. Ambazo zimetufikia hivi punde ni umbea tu, kwa sababu tangu jana jioni kiukweli kabisa Instagram ilichangamka sana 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 baada ya Diamond Platnumz kufanya press alipokuwa kwenye treni, alipokuwa akitoka Kigoma kuja kurudi Dar es Salaam. Of course akaita waandishi wale wote ambao alipata nafasi ya kusafiri nao kutoka Kigoma, kutoka Dar mpaka Kigoma na kutoka Kigoma pia mpaka Dar, na kuzungumza vitu vingi. Baadhi ya mambo ambayo Diamond alipata nafasi ya kuyazungumza ni pamoja na kumzungumzia mtangazaji wa Clouds wa kike anaitwa Loveness Love Diva, kwamba chuki ambayo Diva yuko nayo juu yake yeye ama juu ya kile ambacho WCB wanakifanya ni kwa sababu alikwisha pata nafasi ya kuomba kazi pale Wasafi Media, lakini akanyimwa, na baada ya kunyimwa inasemekana kwamba chuki hiyo ndio ikazidi maradufu, kwa sababu hapa katikati tumekuwa tukiona namna ambavyo Diva akiposti kuhusiana na Diamond ama akiposti kumpromote let's say Alikiba pengine ama Harmonize. Sasa kumekuwa kuna mengi sana. Diva amejibu sana, ametumia Instagram account yake tangu jana. Hii ni story ambayo pia iko hapa kwenye YouTube channel hii ya Showtime Updates, so unaweza kuicheki kwa chini. Lakini mwendelezo ni kwamba moja kati ya vitu ambavyo Diva alipata nafasi ya kuvijibu ama kumjibu Diamond, alimrushia shutuma za kuendelea kucheat, alimrushia shutuma za kuendelea kuchezea wanawake kama jinsi ambavyo ilikuwa katika mahusiano yake yaliyopita ya kwake yeye pamoja na Zari, na namna ambavyo alikuwa anatoka labda pengine na Hamisa Mobetto, labda pengine pamoja na wanawake wengine wa hapa na pale. Sasa hivi inasemekana pia hiyo scenario inaendelea katika mahusiano yake pamoja na mwanamke wake wa sasa hivi Tanasha Donna ambaye ni Mkenya. Sote tunajua wakati Diamond yuko na Zari alikuwa anamchiti Zari of course, na alikuwa anatoka na Hamisa Mobetto, moja kati ya warembo grade 1 kwa Tanzania, na wamepata pia nafasi ya kupata mtoto mmoja. Na hiyo ilikuwa ni story ambayo miaka miwili na nusu iliyopita ilikuwa ni moja kati ya story kubwa sana. Diamond alikuwa anadeny uhusiano wake na Hamisa, na alikuwa ana deny pia kuzaa naye mtoto na issue kama hizo, lakini pia baadaye alikuja kuadmit, alikuja kukiri na kuomba samahani, though ni moja kati ya vitu ambavyo vilisababisha uhusiano wake yeye pamoja na Zari ufike kikomo. Diamond akatutambulisha Watanzania mwanamke wake mwingine ambaye ndio huyu ambaye yuko naye sasa hivi, anaitwa Tanasha Donna kama jinsi ambavyo nimemtaja hapo mwanzoni, lakini inavyosemekana ni kwamba Diamond bado hajatulia ama bado hajaamua sasa kuwa na mwanamke mmoja ama kusettle down na mwanamke mmoja, kwa sababu moja kati ya shutuma ambazo Diva jana alikuwa anazirusha kwa Diamond ni pamoja na hii issue ambayo imebidi mimi sasa nitengeneze story hii na of course nikuletee wewe na nikuonyeshe pia hiyo picha. Inasemekana kwamba Diamond sasa hivi though yuko na Tanasha na tayari wameshazaa mtoto mmoja, anaitwa Nasib Junior, lakini inasemekana kwamba Diamond bado ana mchepuko wa pembeni ambaye ndio hiyo picha unaiona hapo. Inasemekana kwamba huyo dada anaitwa Rose na kwenye Instagram anatumia Rose Brown Skin ama Rose Brown Skin Girl, na inasemekana kwamba amekuwa karibu na Diamond na amekuwa katika misafara karibu yote ya Diamond ya ndani pengine ama pamoja na misafara ya nje.
pia amekuwa akienda naye, japo inasemekana kwamba umekuwa ni uhusiano wa siri sana sana sana, na inasemekana pia hata safari ya Kigoma ile ya juzi ni kwamba pia huyu dada alikuwa katika moja kati ya wale ambao walikuwa katika hiyo safari. Though pia katika hiyo safari Tanasha pia naye alikuwepo, na inasemekana kwamba Tanasha anamfahamu huyu dada, lakini hajui tu kwamba huyu dada pia ni mke mwenzake ama ni mmoja kati ya wale mademu ambao Diamond anatoka nao, lakini ni kwa siri hivi pamoja na issue kama hizo. Sasa mitandao kama imechafuka hivi sasa hivi, na nimebahatisha kupata picha ya huyo dada na kwenye Instagram account yake, of course ni iko private, na inasemekana kwamba amefuta picha zote ambazo alikuwa ameziposti katika Instagram account yake. Sijui ni kwa nini, labda pengine kwa sababu alikuwa labda pengine baada ya hiyo issue jana kutokea na nini, labda pengine ameogopa, labda pengine watu watamfahamu, labda watachukua picha zake, wataanza kuziposti pamoja na issue kama hizo, si ndio? Lakini huyu dada anaitwa Rose, ndo huyu ambaye unamuona hapo katika hiyo picha, na inasemekana ndo mchepuko wa Diamond wa sasa hivi, japo Diamond yuko na Tanasha, lakini ana mwanamke mwingine wa pembeni ambaye ndio huyo. Ndio maana mwanzoni mwa hii story nikasema of course ni unajua ni story tu za mitandao, masuala ya umbea na nini, lakini ni vitu ambavyo pengine sio mbaya kama tukijuzana hapa, na sio mbaya kama tukijaribu kuzungumza kuhusiana na haya mambo. Sijajua wewe una mtazamo gani kuhusiana na hii story. Weka comment yako hapo chini, mimi nitaijibu hiyo comment, si ndio? Kama kuna maelezo yoyote ambayo unahitaji kutoka kwangu, mimi pia nitakupatia. Lakini pia usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe, lakini pia usisahau ku like pamoja na kushare story hii na ndugu jamaa na marafiki. Sawa.